Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8 ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka, wanawake wa mkoa wa Ruvuma kwa umoja wao wamefanya uzinduzi wa siku hiyo katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Mtakatifu Katarina ambacho kipo chini ya masista wa shirika la huruma la Mtakatifu Vincent wa Paulo, kituo kilichopo Mbinga mjini, kata ya Lusonga. Katika uzinduzi huo, mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, ambaye pia ni mbunge wa vijana wa mkoa wa Ruvuma. Baada ya kufika katika kituo hicho, wanawake hao waliwasalimia watoto yatima wanaolelewa katika kituo hicho kwa kuwakumbatia na kuwapa maneno ya faraja. Nani kama mama? Baada ya hapo ikasomwa risala kutoka kwa masista wa Mtakatifu Vincent wa Paulo kwenda kwa mgeni rasmi.
Wanawake safi. Historia ya kituo cha watoto yatima cha Mtakatifu Katarina. Kituo kilianzishwa na shirika la masista wa huruma wa Mtakatifu Vincent wa Paulo Mbinga mnamo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2014 kwa lengo la kuwasaidia watoto wachanga ambao mama zao hufariki wakati wa kujifungua au mara baada ya kujifungua. Wazo la kujenga kituo cha kulelea watoto yatima lilitokea mara baada ya mzazi mmoja kujifungua mtoto katika hospitali ya Mbuyula na mama huyo kufariki. Mume wa marehemu alikuwa hana uwezo kiuchumi wa kumlea mtoto wake. Katika mahangaiko ya kufiwa na mke wake na kuachiwa mtoto mchanga ambaye hakujua afanye naye nini. Katika mahangaiko hayo, masista wa convent ya Mpepai walimchukua mtoto na kuanza kumlea. Baada ya kuona mazingira ya mzazi huyo hayakuwa rafiki kwa malezi ya kichanga hicho, sista mmoja wao alipewa jukumu la kumlea mtoto huyo. Baada ya kuona changamoto ya vifo vya wazazi vinazidi na watoto wengi kupoteza maisha kutokana na kukosa matunzo mazuri, uongozi wa shirika wa wakati huo ulitafakari juu ya karama na roho ya shirika la masista wa huruma wa Mtakatifu Vincent wa Paulo na pia kusoma ishara za nyakati. Waliona umuhimu wa kuanza kituo hiki kwa ajili ya kuokoa na kuwasaidia watoto ambao mama zao hupoteza maisha mara baada ya kujifungua na kuwaacha watoto hao katika mazingira magumu ya kimalezi na wengi wao kupoteza maisha. Kituo hiki kilianza katika nyumba ndogo iliyokuwa na uwezo wa kuchukua watoto 20 katika eneo la Mbinga mjini karibu na kanisa la KKKT. Kutokana na ufinyu wa eneo na pia ongezeko la watoto, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2018 shirika lilihamishia kituo hiki katika eneo hili la Lusonga ambako kuna eneo kubwa ili kupata nafasi ya kutosha kwa ajili ya michezo ya watoto na shughuli nyingine. Kituo kilianza mwaka 2014 kama tulivyosema hapo awali, kikiwa na watoto wawili, majina yao ni Blandina Komba na Luisa Mbunda, chini ya uongozi wa mama mkubwa wa shirika wa wakati huo, Sister Zeituni Kapinga, na walezi Sister Asteria Mbele na Sister Julieta Kitalika, kwa kusaidiana na walezi wengine. Hadi sasa kituo kina watoto 43, wakiwemo watoto 20 wa kiume na 23 watoto wa kike. Kituo hiki kina uwezo wa kuchukua watoto 60. Kituo kinapokea watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 5. Mchanganuo wa umri wao ni kama ifuatavyo.
Miaka 0 hadi 2 wapo watoto 19. Miaka 3 hadi 4 wapo watoto 10. Miaka 5 na zaidi wapo watoto 14. Watoto wanaopokelewa katika kituo hiki ni watoto ambao wazazi wao hufariki wakati au mara baada ya kujifungua. Watoto viokote, yaani watoto ambao wanatupwa na wazazi wao mitaani bila kujulikana. Watoto wanaoishi mazingira magumu na hatarishi. Watoto ambao wazazi wao wana matatizo ya afya ya akili. Mafanikio. Toka mwaka 2014 hadi sasa, kituo cha watoto yatima cha Mtakatifu Katarina kina mafanikio yafuatayo: Ujenzi wa nyumba yenye uwezo wa kupokea watoto zaidi ya 60. Ujenzi wa uzio kuzunguka kituo chetu ili kuimarisha ulinzi wa watoto na mali zao. Ujenzi wa uzio huu ulianzishwa na kikundi cha akina mama kutoka UWT waliofika mwaka 2021, walioanza kuchangia ujenzi huo, na pia mwaka 2022 akina mama hao waliendelea kuchangia ujenzi wa fensi hiyo na kukamilisha. Juhudi hiyo iliwahamasisha pia watu wengine kuunga mkono zoezi hili la uchangiaji. Kwa nafasi hii tunasema asanteni sana kwa wote mlioguswa na kutuunga mkono kwa hali na mali ili kufanikisha ujenzi huu. Kuwapeleka watoto kusoma shule mbalimbali, hasa watoto wale ambao hawana ndugu, watoto ambao wazazi wao wanaishi mazingira magumu ya kiuchumi. Shirika hujitahidi kuwatafutia shule ili kuwasaidia kielimu na kimalezi. Wananchi wengi wenye mapenzi mema huja kwa nafasi mbalimbali kuwaona watoto ili kuwatoa katika dimbwi la ukiwa. Changamoto. Namba 1, ukosefu wa ukumbi kwa ajili ya chakula kwa ajili ya watoto na pia kwa ajili ya michezo ya watoto kipindi cha masika na baridi, hali inayopelekea watoto hao kucheza ndani, wakati mwingine kufanya uharibifu mkubwa wa vitu. Namba 2, kituo chetu bado hakijapata usajili. Jitihada zinafanyika ili kisajiliwe. Namba 3, watoto wengi hutoka familia ambazo zina changamoto za kiuchumi. Hivyo wazazi wengi hushindwa kuwachukua watoto wao watimizapo umri wa miaka 5 ili kuwaendeleza kielimu na malezi, hali ambayo baadaye kituo kinaweza kulemewa na watoto wengi ambao watahitaji misaada zaidi. Namba 4, ukosefu wa mahitaji ya watoto kama vile maziwa, ponpon, hasa kwa watoto wachanga na pia michezo ya watoto. Namba 5, bweni kwa ajili ya watoto wakubwa ambao hawana ndugu. Shukrani. Uongozi wa kituo cha watoto yatima cha Mtakatifu Katarina unatoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kututembelea katika kituo hiki kwa nafasi hii ya uzinduzi wa Siku ya Wanawake Duniani. Uwepo wako na viongozi wengine mliopo hapa ni faraja kubwa, na tunatambua kuwa hatupo peke yetu katika kuwahudumia watoto hao ambao hupitia changamoto ya kukosa pendo la mama kwa kipindi ambacho wangehitaji sana pendo hilo. Tuna imani na serikali yetu kuwa ipo pamoja nasi. Tunakuombea mafanikio mema katika shughuli zako za ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Tunawashukuru pia nyote mliofika katika eneo hili. Asanteni sana na karibuni tena.
Baada ya kusoma risala hiyo, Wakasoma taarifa kwa mgeni rasmi ya maendeleo ya wanawake katika wilaya ya Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla.
Taarifa ya Idara ya Maendeleo ya Jamii katika uzinduzi wa Siku ya Wanawake Duniani kwa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Judith Kapinga, Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati, katika kituo cha kulelea watoto yatima St. Katarina, kata ya Lusonga, tarehe 5 mwezi wa 3 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa wenyeviti wetu wa halmashauri, wakurugenzi wetu wote, viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa madiwani, viongozi wa dini, wajumbe wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, wageni waalikwa na wanawake wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunapenda kutumia fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kukubali mwaliko wetu wa kuja kujumuika nasi katika uzinduzi wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo kila mwaka ifikapo tarehe 8 Machi hufanyika maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 2024 tunafanya uzinduzi wa siku hii muhimu hapa halmashauri ya mji wa Mbinga katika kituo cha kulelea watoto yatima cha St. Katarina kata ya Lusonga. Uzinduzi huu unalenga kuelekea kilele cha maadhimisho haya yatafanyika kimkoa katika halmashauri ya mji wa Mbinga tarehe 8 Machi 2024 kwenye uwanja wa mpira miguu viwanja vya CCM. Maudhui ya Siku ya Wanawake Duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la kuanzishwa Siku ya Wanawake Duniani mwaka 1911 ni kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanja nchini Marekani kupinga mazingira duni ya kazi kama vile ukosefu wa huduma za kijamii na uwepo wa vitendo vya unyanyasaji katika ajira, ikiwemo wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi sawa na ile ya wanaume. Uamuzi wa Umoja wa Mataifa kuanzisha Siku ya Wanawake Duniani ulitokana na ukweli kwamba masuala ya haki, maendeleo na usawa wa kijinsia yalihitaji msukumo maalumu na wa kipekee kutoka katika jamii husika. Tanzania, kama ilivyo kwa mataifa mengine, ilianza kuadhimisha Siku ya Wanawake mwaka 1997. Kuanzia mwaka 2005 maadhimisho yameendelea kufanyika kila mwaka ngazi ya mkoa na yale ya kitaifa hufanyika kila baada ya miaka mitano. Uamuzi wa kuwa na maadhimisho ya kitaifa kila baada ya miaka mitano uliwekwa na serikali ili kutoa muda wa utekelezaji wa maazimio ya kupima hatua za mafanikio yaliyofikiwa. Kwa mara ya mwisho mkoa uliratibu maadhimisho ya kitaifa ni mkoa wa Simiyu mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la kufanya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ni utekelezaji wa mkakati wa serikali katika kukuza usawa wa kijinsia na uelewa wa jamii wa masuala mbalimbali kuhusu wanawake na maendeleo. Aidha, kutoa fursa kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika kujenga uchumi wa taifa linalojitegemea katika kuelekea uchumi wa kati kama ilivyo malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Sera ya Maendeleo ya Wanawake na Jinsia 2023, utekelezaji wa maazimio ya Ulingo Beijing kwa mwaka 2025, Ajenda mwaka 2020 na 30 na malengo ya maendeleo endelevu hususan lengo namba 5 linalohusu usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi na ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika ya mwaka 2063. Maadhimisho haya yanatarajia kujenga hamasa na kushiriki katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kwa kutekeleza yafuatayo. 1. Kushirikisha na kutoa marejesho kwa wananchi kuhusu hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mpango na sera za kitaifa na kisekta kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wananchi kiuchumi katika nchi na jamii yetu. Kuimarisha mifumo ya kijamii, hamasa kwa jamii kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia. Kuongeza msukumo na ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi, vyombo na kutoa Maamuzi, kubadilishana taarifa na uzoefu kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake, utekelezaji wa maazimio, mikataba, itifaki za kimataifa ambazo nchi yetu imeridhia. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha, kwa kuzingatia kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ya mwaka 2024 isemayo kuwekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inalenga kutoa msukumo kwa wadau wote wa masuala ya wanawake kuwekeza kwa wanawake zaidi kwa ajili ya kuhamasisha na kuharakisha maendeleo katika taifa na jamii kwa ujumla. Maadhimisho yatahusisha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume, vijana wa kiume na wa kike, wadau wa maendeleo wa wanawake nchini, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa siasa, viongozi wa dini na asasi za kiraia. Hivyo katika kuwekeza kwa wanawake, kufanyika kwa maadhimisho haya yanatuhamasisha kutambua uwezo wa wanawake kuwekeza katika fursa mbalimbali za kiuchumi ikijumuisha kumiliki ardhi, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa hadi taifa, sambamba na kuwekeza katika viwanda vidogo vidogo vinavyoendeshwa na wanawake, biashara, kilimo na ufugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa wilaya ya Mbinga wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, umaskini, ubaguzi katika nyanja za kisiasa, za kijamii na kiuchumi, kukosa haki za kumiliki ardhi, kutelekezwa kwa watoto katika familia, kukosa ajira katika sekta rasmi na zisizo rasmi, mitazamo hasi kwa wananchi kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwa mfano, kutokana na mtazamo hasi kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika jamii, kumekuwa na wanawake wachache sana wanaogombea katika nafasi za uongozi, kiasi kwamba kati ya wenyeviti wa vijiji na mitaa 78 wa halmashauri ya mji wa Mbinga, wanawake ni watatu tu, na nafasi za waheshimiwa madiwani wa kuchaguliwa ni madiwani wawili wanawake kati ya madiwani 19. Katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga wenye viti wa vijiji ni 117, kati ya wanawake katika hao mwanamke ni mmoja, na madiwani wa kuchaguliwa ni 29, na kati yao mwanamke ni mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusiana na changamoto za ukatili wa kinyanyasaji kijinsia, imebainika kuwa bado wanawake wengi wa mjini na vijijini wanafanyiwa vitendo vya kikatili na wanaume, hususan vipigo, ubakaji na unyanyasaji wa kisaikolojia. Mara nyingi unyanyasaji na ukatili wa kijinsia umekuwa ukifanyika katika ngazi ya familia. Kupitia taarifa kutoka katika vituo vya kutolea huduma za afya vya halmashauri ya mji wa Mbinga, imebainika kwa mwaka 2023 jumla ya wanawake 535 waliwahi kufanyia ukatili wa kimwili na wanawake 330 waliwahi kufanyiwa ukatili wa kingono. Sababu za wanawake wengi kufanyiwa ukatili na kunyanyaswa ni ugumu wa maisha, mila na desturi kandamizi, mfumo dume, uelewa mdogo kuhusu haki za binadamu, kutokosekana kwa usawa wa kijinsia katika jamii na ukosefu wa elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusiana na changamoto za wanawake wengi kuachiwa na kulelea watoto peke yao, imebainika kuwa wanawake wengi ni wa mjini na vijijini wanakutana na changamoto hiyo kiasi cha kuwafanya washindwe kushiriki vizuri katika shughuli za uzalishaji. Kwa mfano, kwa mwaka 2023 katika halmashauri ya mji wa Mbinga, jumla ya wanawake 183 wamekuwa na malalamiko katika ofisi ya ustawi wa jamii dhidi ya wanaume kuachia jukumu la kuzaa watoto peke yao, ukilinganisha na wanaume wanne tu waliolalamika kuachiwa watoto wadogo. Hivyo kuna kila sababu ya kuwajengea uwezo wanawake kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya kipato duni imekuwa ikifanya wanawake wengi kuhangaika na kujiingiza katika kazi hatarishi kwa ajili ya kujiongezea kipato, zikiwemo kufanya kazi za hudumu wa baa nyakati za usiku na biashara ya ngono. Katika wilaya ya Mbinga imebainika kuwa kuna kundi kubwa la wanawake wapatao 173 wanaofanya kazi hizo, hivyo kuwa hatarini kufanyiwa ukatili na unyanyasaji unaosababisha uwepo wa hali duni za kiuchumi. Mara nyingi wanawake hao wahudumu wa baa wanalipwa posho kati ya shilingi 60,000 hadi 100,000 kwa mwezi au kutolipwa kabisa na kutegemea kupewa zawadi, yaani keep change, toka kwa wateja. Kundi hili la wanawake linahitaji sana kuwezeshwa kiuchumi, ingawa wao wenyewe mara nyingi hawajitambui. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Mbinga kupitia halmashauri zote mbili zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali zikiwemo kuunda na kusajili vikundi vya kiuchumi, kuimarisha majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kifedha, kutoa elimu ya ujasiriamali, kuweka akiba na kukopa, uanzishaji na ubunifu wa miradi midogo midogo, kuongeza thamani na bidhaa wanazozalisha, sambamba na utoaji wa mikopo kwa kuzingatia sheria na kanuni za utoaji wa mikopo za mwaka 2019 na marekebisho yake ya mwaka 2021. Katika kipindi cha mwaka 2021 hadi Machi 2022-2023, mikopo iliyotolewa halmashauri ya mji wa Mbinga ni jumla shilingi milioni 264 fedha zitokanazo na marejesho kwa vikundi 38 na shilingi 212,810,306 fedha za asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa vikundi vya wanawake 36, na kwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga ni shilingi milioni 1,763,181,381 na point na senti 38 kwa vikundi vya wanawake 134, na kutoka katika mfuko wa marejesho ni shilingi 610 na 52,399 na pointi 07 kwa vikundi 115. Kwa tafsiri hii, hali halisi ya mikopo hii imefungua wigo wa ajira kwa sekta binafsi, kuimarisha uchumi katika kaya na kuongeza pato la taifa. Lengo la jitihada hizi za serikali ni katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili wanawake, kukuza uchumi wa kaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutunga sheria ya usimamizi na utoaji wa mikopo ya mwaka 2019 na marekebisho yake ya mwaka 2021 ambayo imesaidia kuwezesha mikopo isiyo na riba kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pia uongozi wa serikali ya awamu ya sita umeendelea kutoa nafasi za uongozi kwa wanawake katika nyanja mbalimbali, ambapo kipekee kabisa Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza masuala ya usawa wa kijinsia. Vile vile napenda kuwashukuru sana viongozi wa serikali, mashirika yasiyokuwa serikali, viongozi na madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa na wataalamu wa sekta binafsi katika kuunga jitihada za serikali kutokomeza ukatili wa kijinsia, ambapo matokeo yake ni kuwaweka wanawake kuwa huru na kujiamini katika uwekezaji wa miradi yenye tija kwa kuongeza kipato cha kaya na kupunguza utegemezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa yote, uongozi wa halmashauri zote mbili kupitia uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tupaze sauti kwa umma wa Tanzania, kwa wanawake wa wilaya ya Mbinga. Tumeamka kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa moyo radhi tunasema mitano tena. Mungu ibariki Tanzania, ivume Mbinga, ivume, ivume kwa maendeleo. Naomba kuwasilisha.
Asante, makofi mengi sana na vigelegele kwa msoma taarifa. Na sasa naomba sasa tusimame kipindi anaenda kukabidhi taarifa kwa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa nishati na madini.
Baada ya kusomwa kwa taarifa hiyo kwa mgeni rasmi, ikafuata hotuba ya mgeni rasmi pamoja na kugawa zawadi walizobeba kwa ajili ya wahitaji hao.
Asante sana, nashukuru. Wanawake oye! Wanawake safi! Mama Samia oye! Asanteni sana, nashukuru. Kaimu dasi, makaimu wakurugenzi, Mheshimiwa diwani wa Lusonga na madiwani wote mliopo, lakini mama mkubwa pamoja na masista wote ambao wapo, wenye viti wa maadhimisho mkoa pamoja na wilaya, na viongozi wote mliopo na wanawake wenzangu. Kwanza niseme nimefurahi sana kufika kwenye kituo hiki kwa mara ya kwanza. La pili, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuweza kufika hapa, na kabla sijaendelea niwashukuru sana masista na walezi wa kituo hiki, kwa sababu mimi nafahamu swala la ulezi kwa watoto ni swala ambalo linahitaji moyo sana.
Ni swala ambalo kibinadamu hulipwi na mtu. Kwa hiyo ili ufanye unahitaji moyo na unyenyekevu na subra kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli kipekee niweze kuwashukuru sana masista wangu. Nafahamu wengi watasema kwa sababu labda ni masista. Hapana, ni kwa sababu tu ya upendo na unyenyekevu walionao. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa malezi kwa watoto hawa. Lakini vile vile niwashukuru wanawake wenzangu wote kwa kuunganika hapa leo ili kuweza kuja kuleta faraja kwa watoto hawa. Neno la Mungu Mithali 14:31 linasema, amuoneaye maskini humsuta muumba wake. Lakini pia Mithali 28:27 inasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Kwa hiyo inatukumbusha, neno la Mungu linatukumbusha tusiwe wenye kiburi, tusiwe wenye kushiba chakula na kufanikiwa bila kusaidia maskini na watu wenye mahitaji kama hawa watoto. Kwa hiyo jambo hili ambalo tumelifanya wanawake wenzangu ni jambo kwa kweli lenye neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajalie na msichoke kwa ajili ya kuwahudumia wahitaji ikiwemo watoto hawa ambao kwa kweli mtoto wa mwanamke mwenzako ni mtoto wako. Kwa hiyo ni watoto wetu pia. Kwa hiyo wanawake wenzangu nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo. Kwa kweli leo asubuhi wakati nimeenda kumsalimia mheshimiwa mkuu wa wilaya akanipachikia hapo hapo. Akaniambia, sasa mheshimiwa, itabidi wewe uende ukawe mgeni rasmi ukaunganike na wanawake kule. Na nilikuwa nina ratiba ngumu sana, lakini nikasema kwa sababu ni jambo la watoto ambao mimi pia ni watoto wangu, basi nitasogeza ratiba yangu mbele ili mimi nije, sio tu kwa sababu ni siku ya kufungua maadhimisho ya siku ya mwanamke, lakini nimekuja ili na mimi pia niweze kuwaona watoto hawa wenye baraka kubwa sana. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa pia ni siku ya uzinduzi wa siku, ni siku ya uzinduzi wa siku ya mwanamke duniani, ningependa niongee masuala machache. Moja, nilianza kwa kumshukuru Mungu, lakini napenda nimshukuru tena kwa kutupa nafasi ya siku hii ya leo. Lakini vile vile kipekee napenda kuishukuru sana kamati ya maandalizi ya uzinduzi wa siku ya wanawake duniani ambayo leo tarehe 5 mwezi wa 3 yanafanyika katika kituo cha kulelea watoto yatima cha St. Katarina katika halmashauri ya mji wa Mbinga, kata ya Lusonga. Aidha, napenda kuwashukuru waandaaji wa maadhimisho haya kwa kuona umuhimu wa kunipa fursa ya kipekee kuwa mgeni rasmi na kuungana nanyi siku hii ya leo. Binafsi natambua uwepo wa umoja na mshikamano mkubwa miongoni mwa wananchi wa wilaya ya Mbinga, hususan wanawake, kwa kuwezesha maandalizi ya uzinduzi wa siku ya mwanamke duniani mwaka 2024 ambayo kimsingi yamegusa mioyo yetu sote kushiriki. Aidha, kwangu unaona ni nafasi ya kipekee kukutana na wanawake wenzangu na kukumbushana na kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii zetu kwenye kuimarisha usawa wa kijinsia ndani ya jamii zetu. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka huu inayosema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inalenga kutoa msukumo kwa wadau wote wa maendeleo ndani na nje ya wilaya kuwekeza kwa wanawake kwa ajili ya kuhamasisha na kuharakisha maendeleo yetu na wananchi kwa ujumla. Maadhimisho yatahusisha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume, vijana wa kike na kiume, wadau mbalimbali wa maendeleo nchini, viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini na asasi za kiraia. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu ya mwaka huu 2024 imekuwa kichocheo cha kwanza katika kuharakisha maendeleo ya wanawake na ustawi wa jamii. Hivyo, katika kuwekeza kwa wanawake, inatuhamasisha kuhakikisha wanawake wengi wanakuwa na uwezo wa kuwekeza katika masuala ya kumiliki ardhi, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi za serikali ya mitaa hadi taifa, sambamba na kuwekeza katika viwanda vidogo vidogo vinavyoendeshwa na wanawake, biashara, kilimo na ufugaji. Hivyo, niwaombe taasisi za kifedha kuhakikisha mnawekeza kwa wanawake kwa kuwapa mitaji itakayotokana na mikopo yenye riba nafuu ili kukuza kipato cha mwanamke mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuwainua wanawake wengi na kupunguza utegemezi katika ngazi ya familia na taifa kwa ujumla. Wanawake katika wilaya ya Mbinga wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo unyanyasaji wa ukatili wa kijinsia, umaskini, ubaguzi katika nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi, kukosa haki ya kumiliki ardhi, Kutelekezewa watoto katika familia, kukosa ajira katika sekta rasmi na zisizo rasmi, mitazamo hasi kwa wananchi kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii. Pia nimesikia taarifa kuhusu mwitikio mdogo wa wanawake katika nafasi za uongozi. Taarifa hii imenipa picha kuwa wanawake wengi wa wilaya ya Mbinga hawajitokezi katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hivyo, kipekee ni waombe wanawake wenzangu kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi huu wa 2024 wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025, kwani tumeona mfano wa kuigwa kwa mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanawake wenzangu, wakati wetu ni sasa. Bahati haiji mara mbili. Tusimame kidete kwenda kugombea serikali ya mtaa. Kama una uwezo, tangulia mbele. Na tunahitaji wanawake wengi zaidi kwa sababu 2025 wanawake wenzangu tuna jambo letu. Tatizo la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia limebainika kuwa bado wanawake wengi wa mjini na vijijini wanafanyiwa vitendo vya kikatili kutokana na takwimu iliyosomwa kwenye taarifa ya Idara ya Maendeleo ya Jamii. Wanawake wengi hufanyiwa ukatili na wanaume, hususan vipigo, ubakaji na unyanyasaji wa kisaikolojia. Mara nyingi unyanyasaji na ukatili wa kijinsia umekuwa ukifanyiwa katika ngazi ya familia. Hivyo, niwaombe maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, dawati la jinsia, polisi na vyombo vingine vinavyohusiana na masuala ya kisheria, wadau na wanaharakati mbalimbali kuhakikisha mnatoa elimu ya kutosha kwa jamii, kuondokana na mila na desturi kandamizi na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika wamefanya ukatili wa kijinsia wa aina yoyote. Pia niwaombe wananchi kutoa ushirikiano mara yatakapobainika matukio ya kikatili ili kuvirahisishia vyombo vya usalama vinapofanya uchunguzi. Pia hata dawati la kijinsia, wale wenzangu wanaenda kuripoti afu kesho wanasema tumetoa suluhu, ndio maana matatizo hayakomi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba pamoja na kwamba tunataka kusuluhisha familia ziendelee, tutafute namna njema ya kukomeza vitendo hivi ili wanawake hawa na wenyewe waweze kuishi kwa raha katika jamii. Kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia kidete suala la usawa wa kijinsia hasa katika haki ya usawa wa kiuchumi kwa kuhakikisha wanawake nao wanapata fursa sawa katika kuwekeza kwenye viwanda vidogo vidogo, kilimo kwa kutoa ruzuku kwenye mbolea, nafasi za uongozi na ameweza kulisemea kwenye vikao mbalimbali vya kitaifa na kimataifa, lakini hususan kwenye swala la kumkomboa mwanamke na nishati safi ya kupikia. Wote tumeona ajenda hii ameibeba Mheshimiwa Rais kuhakikisha wanawake wote wanajikita zaidi kwenye nishati safi ya kupikia ili kwa ajili ya kuboresha afya zao, lakini maendeleo yao na masuala yao ya kiuchumi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa serikali wa ngazi zote, mashirika yasiyo ya serikali, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa na wataalamu wa sekta zote kwa juhudi zao za hali na mali katika kuwaendeleza wanawake kumiliki nyanja za uchumi na hatimaye kuwa na haki sawa katika kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Ninapoelekea mwisho, naomba niwaombe wanawake ambao mimi nimejenga imani kubwa sana kwenu, muendelee kutusaidia sana hasa katika suala la kuibua uwepo wa dalili za vitendo vya ukatili wa kijinsia na kupaza sauti ili kutokomeza matukio ya kikatili yanayofanyika dhidi ya wanawake na kuwapa elimu ya kujiwekeza katika masuala ya kiuchumi ambayo yanaleta chachu na kuleta usawa wa kijinsia. Niwaombe wanawake wenzangu, kama nilivyosema awali, mjitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mtaa unaofanyika mwaka huu. Kufanya hivyo, tutakuwa tumemuunga Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan mkono, ambaye ameendelea kuitangaza nchi yetu kuwa kinara wa mapambano ya maendeleo ya kiuchumi unaokua kwa kasi duniani na unaohusisha mwanamke. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, tukijitokeza zaidi tutampa nguvu Mheshimiwa Rais mwakani anapoenda kuchukua fomu ya kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema, tukianza sisi na yeye akifuata, basi jambo letu 2025 litakuwa limeenda vizuri sana. Baada ya kusema hayo, nimesikiliza hapa changamoto ambazo wanazo katika kikundi, katika kituo hiki cha watoto, na yapo yale ambayo sisi tutaendelea kushirikiana kuyafanya, ikiwemo ukosefu wa mahitaji ya watoto. Ni masuala ambayo kwa kweli sisi hatuwezi kuacha kusaidia ili kuhakikisha watoto hao wanaendelea kukua katika ustawi mzuri. Lakini kwa yale makubwa kama ukumbi, lakini vile vile bweni, ninaomba sasa mkisha kuwa tayari mnamkafanya makadirio na makisio ya kwenda kufanya uwekezaji huo, basi sisi tutafurahi kushirika kwa kadri Mungu ambavyo ataweza kutubariki.
Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa.
Lakini vile vile kuhusiana na Kituo bado hakijapata usajili, nadhani watu wa halmashauri wanaweza wakawasaidia. Mwasaidie kituo kupata usajili, na hii changamoto ndogo sana. Kwa hiyo mwasaidie ili waweze kujikwamua hapo. Baada ya kusema hayo, mimi ninawashukuru sana na nimefurahi sana. Nirudie tena kusema kwamba nimefurahi sana kufika hapa. Mungu awabariki sana na nashukuru sana.
Amina, makofi mengi na vigelegele kwa mheshimiwa.
Hata hivyo, wanawake hao hawakuishia hapo. Walitembelea pia shule ya msingi Huruma, shule ya watoto walemavu na wenye mahitaji maalum. Lakini baada ya hapo, wanawake hawa wakaanza safari kutembelea wafungwa katika gereza la Kitai.